Mheshimiwa Diwani, naomba nikupe muda uweze kuwasalimia wananchi hawa, lakini huu ni mkutano wetu wa kwanza, tunafungua. Waambie wewe una malengo ya kuendeleza, una malengo ya kuwafanyia kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana ndugu yangu, karibu uongee.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata yetu ya Buseresere, Mheshimiwa wetu mstaafu Godfrey Miti, Mheshimiwa katibu wetu wa kata na viongozi wetu mliohudhuria kwenye ufunguzi huu, lakini alijipongeza kwa watu ambao walimpa kilo 130. Lakini na mimi nataka nimwambie mwenyekiti wangu, na mimi ninaye aliyenipa kilo 95 ambaye ni mzazi wangu, natamani alipo angalau asimame apunge mkono, wana Buseresere amuone, atoke nje kidogo, yumo ndani hatukuoni mzee. Tunakuomba kwa dakika moja tu, kwa dakika moja. Huyu ndo mzazi wangu, anaitwa Hamisi Samuel Mliasele wa Kulia wa Humulaga. Asante sana. Nina imani unanijua vizuri sana, sio leo kesho, ni siku nyingi, na kuhakikishia ulipoishia kuifanyia hii Buseresere nitaendeleza na mimi kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Bado tunazo changamoto katika kata yetu ya Buseresere. Hata hapa tuliposimama hapa Ibondo, nina imani tuna shule shikizi hii bado haijakamilika. Ninakuhakikishia itaenda kukamilika. Tuna upungufu wa madarasa kwenye shule yetu ya msingi hapa Ibondo. Nina imani ninaenda kuyaongezea na watoto kusoma bila changamoto yoyote. Tuna shule yetu katika kitongoji cha Nyakasiku ambayo kwa nguvu za wananchi wa Nyakasiku wanajituma na kujitahidi. Nataka nikuhakikishie kakaangu, ile shule na kukamilika. Mimi ni kijana mpambanaji, mnyenyekevu, pia mzalendo. Ninaamini ulipoishia na mimi nitafanya bila shaka yoyote. Nina imani katika kata yetu hii kuna vitongoji havijafikiwa umeme. Nina imani na mimi naenda kusambaza ili kusudi kila kitongoji kiwe na umeme. Nataka nikuhakikishie kakangu, kata yetu ya Buseresere maji bado hajasambaa sehemu zote, lakini ingawa yameshafika na kuhakikishia yaenda kusambaa. Ninayo ilani ya chama hii hapa nimeshikilia, naenda kuifanyia kweli. Ninayo ilani ya chama naenda kuitendea kweli. Nuru mpaka kubitilija. Tuna changamoto la barabara letu kwenda kwenye kituo chetu cha afya pale. Ilani yetu inaniambia siku 100 alizotoa mama tutakuwa na barabara la lami kwenda kwenye kituo chetu. Lakini mji wetu huu wa Buseresere umeuacha vizuri, na mimi nitaenda kuongezea kasi ya upimaji wa ardhi ili kuwa na mji ambao uko vizuri kwenye miji ya Tanzania yetu hapa, na kata yetu ya Buseresere itakuwepo. Na kuhakikishia hayo yote nitayafanya. Kasi uliokuwa nayo kule kwenye halmashauri, na mimi watapokea kasi hiyo hiyo kama uliokuwa nayo wewe. Naomba ujiamini brother. Nitafanya kazi kwa nguvu zote, pia kwa Itakaposhindikana tutashirikishana, si upo karibu yangu. Nataka nikuhakikishie mwenyekiti wangu wa kata ya Buseresere, haujachagua kiongozi laza, umepatia kabisa. Nitakuwa tiba ya Buseresere alipoishia mheshimiwa Godi. Buseresere yetu hii itang'aa. Tuangalie ilivyong'aa mpaka sasa hivi alivyoifikisha kaka yangu Godi, na mimi nitaenda kuiendelezea pale pale kuhakikisha hata vijiji vyetu ambavyo havijapata zahanati, na mimi nitaenda kupambania kila kijiji kipate zahanati. Wakina mama tusiwe tunasumbuka kujifungua ululekenga nolutege mwabagalo kwiza kushika mpaka Buseresere umwana ulo walegeke afumote nashika Buseresere alefumira kwenu kodutono kompanero matango, kwa sababu tunakuwa tunapata wakati wa changamoto za wakina mama wakati wa kujifungua ajili ya na kuhakikishia kakaangu naendaenda kuyafanya hayo ili kusudi kina mama wasihangaike boye ndokotole njite jahaha bayo byala duhu. Lakini kwa kuwa muda wetu umekimbia, naomba kwa siku ya leo niishie hapa, lakini nitahakikisha nitafika kila kijiji chetu kilichopo hapa Buseresere kwenye kata yetu ili kuzungumza na wananchi, kuambia tutakayoyafanya katika awamu hii. Niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 Mange Hamisi Samuel tukampe kura za kutosha. Niombe tarehe 29 mwezi wa 10 kaka yangu na mbunge wangu Pascal Lucas Lutandula tukamjazie kura. Tarehe 29 mwezi wa 10 tukalundike, yaani sio kumjazia tu, tukamlundikie mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kura za kutosha. Asanteni sana wana Buseresere, mimi ni mtoto wenu, naomba mniamini kwa miaka hii 5 niende nikachape kazi. Asanteni sana. CCM oye!
Wangapi watampa kura tarehe 29? Wanyoshe mikono. Muona mjamuona? Mtampa kura, mtampa kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ndugu zangu, sambamba na hilo, naomba nimuombee kura kwenu ndugu yetu.